Namna hii kuna mambo ambayo hayatoki, hatufanyeje? Sasa ni magumu, maana mapepo yanazidiana nguvu. Unaposoma katika Waefeso unaona kuna ngazi nne za viwango vya mapepo: wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya. Kwa hiyo kuna ngazi kadri unavyoenda juu. Kwa hiyo kuna mapepo wengine wanatoka tu, lakini wako wale wakubwa hawatoki hivi hivi mpaka kwa kufunga na kusali. Hapa niseme nanyi kidogo.
Tulio ndani yake tuko salama.
Twende katika kitabu kile cha Mathayo 17. Nataka niseme hivi, hakuna linaloshindikana kwetu, isipokuwa hatuko tayari kulipa gharama. Yesu alijua sana, yeye ni Mungu, lakini alijua umuhimu wa kufunga. Kabla hajaanza huduma yake alifunga siku 40 mchana na usiku hakula, na ndipo akaanza huduma. Kwa hiyo alikuwa anaonyesha umuhimu wa kufunga, na tunajua kazi kubwa ambayo ilimkabili Yesu na kazi aliyoifanya. Kitabu cha Yohana kinasema kama yangeandikwa yote aliyofanya Yesu, hakuna kitabu, yani isingetosha kitabu kubebwa, lakini haya machache yameandikwa ili watu waamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na kwa kuamini huo upate uzima milele. Kwa haya yote makubwa aliyofanya Yesu yalitokana na kufunga na kuomba. Mstari wa 14 katika Mathayo 17 anasema, nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamwijia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa na kifafa na huteswa vibaya, mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Hao wanafunzi walishindwa, na sababu kubwa tunaiona jibu. Wanafunzi wa Yohana na Mafarisayo walienda kwa Yesu wakamuuliza, mbona sisi na wanafunzi wa Yohana tunafunga, lakini wanafunzi wako hawafungi, wanakula siku zote? Akamwambia, maadamu bwana harusi yuko pamoja nao hawawezi kufunga, lakini atakapoondolewa bwana harusi watafunga. Kwa hiyo hao wanafunzi walishindwa kwa sababu walikuwa hawafungi, kwa hiyo hawakuweza kumtoa, wakashindwa kumponya. Yesu akajibu akisema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea yule pepo, naye akatoka. Kumbuka Yesu alipokuwa hapa alikuwa mwanadamu 100%, lakini pia alikuwa ni Mungu 100%. Katika ubinadamu wake tunaona hata akisafiri akachoka, alipofika katika kile kisima cha Samaria akasikia kuchoka. Nyakati zingine Yesu aliogopa kwa sababu alikuwa mwanadamu, avaa mwili huu wa damu na nyama. Kwa hiyo tunaona hakutenda haya mambo kwa sababu alikuwa ni Mungu. Kumbuka tunapoenda katika Wafilipi 2 mstari wa 2 wa 5 mpaka 11, tunaona aliuvua utukufu ule aliokuwa nao na ule usawa aliokuwa sawasawa na Mungu, akavaa ubinadamu, akawa mwanadamu wa kawaida, tena akanyenyekea mpaka mauti ya msalaba. Kwa hiyo wakati Yesu anafanya haya mambo alikuwa mwanadamu 100%. Lakini siri kubwa katika Yesu iliyofanya kufanya matendo makubwa mno ni kwamba Yesu alikuwa anafunga na kuomba. Tunaona Biblia inasema mleteni kwangu. Yesu akamkemea ile pepo na akatoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wanafunzi wake akamwendea Yesu kwa faragha kwa siri, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa nini kupungua imani? Mara nyingi tunapokuwa katika hali ya kawaida ya mwili ni vigumu kuamini maneno ya Mungu. Ndio maana moja ya sifa au moja ya sababu ya sisi kufunga ni ili tuweze kulielewa neno la Mungu kwa ufasaha. Kwa Kwa hiyo watu ambao wanakula sana mara nyingi hawawezi kuamini, kwa sababu wanaishi katika mwili, wanaishi katika hali ya kawaida hii. Ni mpaka tuvuke mwili huu, hali ya ubinadamu, na hii inatokea wakati tunapokuwa tumefunga. Unajua, unapofunga mara nyingi wanasema wataalamu kwamba mwili unakufa baada ya masaa 24. Baada ya masaa 24 kama mwili hujaomba chakula kabisa, wewe unakufa, yani hauna nguvu. Kwa hiyo roho yako inakuwa na nguvu, unaanza kuamini jambo. Kwa hiyo hao anasema kwa sababu ya upungufu wa imani yenu hamwezi kufanya. Mko kibinadamu, mnakula hamwezi. Anasema kwa sababu ya upungufu wenu wa imani yenu. Kwa maana mimi nawaambieni, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, utaambia mlima huu ng'oka uende kule, na utaondoka, wala hakutakuwa neno lisilowezekana kwenu. Sikia maneno yanayofuatia. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Namna hii kuna mambo ambayo hayatoki, hayatoki, hatufanyeje? Sasa ni magumu, maana mapepo yanazidiana nguvu. Unaposoma katika Waefeso unaona kuna ngazi 4 za viwango vya mapepo: wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya. Kwa hiyo kuna ngazi kadri unavyoenda juu. Kwa hiyo kuna mapepo wengine wanatoka tu, lakini wako wale wakubwa hawatoki hivi hivi mpaka kwa kufunga na kusali. Kwa hiyo tunapokuwa tunafunga hakuna litakaloshindikana. Utawaambia mlima huu ng'oka, utatoka. Kwa suala la kufunga ni la muhimu sana, na leo kama kanisa la leo litafanya kufunga kama sehemu ya huduma katika maisha ya Wakristo au maisha yao, nataka nikwambie hivi, kanisa hili litagusa ulimwengu na ulimwengu utabadilika na watu watajua nguvu ya Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana tuelewe ufunguo wa muhimu sana umepotea kanisani. Ufunguo wenyewe ni kufunga. Umepotea. Umepotea. Hata wewe angalia, jiangalie tu. Kwa wiki nzima au kwa mwaka huu umefunga mara ngapi? Mambo mengi yatakushinda. Mambo mengi yatakuwa magumu kwako. Si kwa sababu Mungu hayupo, lakini hutaamini. Na unaona hayawezekani. Lakini nataka nikwambie.